We Kombo, ni kama nilivyokuambia mimi nakuuliza swali, ukishindwa unakuja huku na kutia makofi. Nauliza RIP nini maana yake? Ukishindwa unakuja huku na kutia makwenzi.
Jamani, huyu mwalimu mbona lengo lake ni kutupiga atuumize, atupige atuue. Mimi na Kiingereza wapi na wapi? Where is where? Ameuliza RIP nini maana yake? Unajua jibu lake? Niambie tu, naomba unisaidie, maana hapa naona leo kabisa nitapigwa.
Huyu mwalimu ndo alivyo. Kwani unadhani huyu mwalimu kwangu mgeni? Huyu mwalimu ana tabia mbaya sana. Kila akija shuleni anakuja amelewa. Mwanzoni alikuwa anafundishaga hisabati, ila kwa sasa anafundisha Kiingereza. Kuna kijana mmoja aliyewahi kumpiga siku moja, huyo kijana akamrudishia. Baada ya hapo akamfukuza. Huyo kijana aliondoka nyumbani, mpaka sasa bado hajarudi. Huyo mwalimu ndo tabia yake, anaulizaga maswali ya kijinga kila siku. Kwani mimi na Kiingereza wapi na wapi?
God have mercy upon us.
Nyie bado mnaulizana maswali, mi nimeuliza RIP nini maana yake. We dada mwenye kichwa kama boga, mwenye miwani kama macho ya paka, kuja huku niambie RIP nini maana yake.
Mwalimu, RIP ni chupa ya pombe iliyopasuka wakaipiga picha halafu wakaiposti mtandaoni na wanaandika RIP. RIP maana yake ni chupa iliyopasuka.
God have mercy upon us.
Na kichwa chako ni kama chupa ya pombe iliyopasuka, alafu wanaipiga picha na wanaiposti mtandaoni. Njoo huku, umeferi. Njoo nikupe virutubisho upate akili na nguvu za kiume.
Ye. Mwalimu ana mawe mkononi jamani, ameniua. Mwalimu nipige taratibu basi, unaniumiza mimi.
Hapo penyewe bado hujasema. Leo napiga kipigo, natembezea kipigo. Leo ni kipigo juu ya mitwango, na watwanga makofi hadi kieleweke mpaka jibu lipatikane. Bila jibu kupatikana leo hatoki mtu. Napiga mimi, naumiza mimi. Oh, yaani nakaa hapa muda mrefu najaribu kuwaita watu kama hawapo. Eti hii nyumba haina watu? Mke wangu, mke wangu, mke wangu, kwani watakuwa wameenda wapi?
My Lord, I wonder.
Kibiriti, Kibiriti. Hii nyumba itakuwa haina watu kweli? Ngoja kwanza nikawaendee, maana naona wameshaanza kuleta dharau. Haiwezekani naita watu hawaitiki na wakati wote wapo humu ndani. Ngoja kwanza niwakute huko huko walipo. Yaani mke wangu namuita halafu ananiletea kiburi mimi. Kwani mbona kama hawapo? Yaani mke wangu, mwanangu Kibiriti, wote wameenda wapi? Watakuwa wametekwa hawa, maana haiwezekani wote watoke. Mke wangu kwanza alikuwa hatoki hapa nyumbani, watakuwa wameenda wapi? Kwanza hapa nawatafutia wapi? Mke wangu simu alikuwa hana. Mwanangu Kibiriti naye pia alikuwa ni chizi, alikuwa hana akili timamu, sina namna ya kumpata. Sasa hapa cha kufanya, acha tu niende kwa mganga nikaulizie nini kilichowachukua wanangu, mwanangu na mke wangu.
Kombo,
Zamu yako imefika baba, zamu yako imekuja. Nauliza wewe unajibu mimi, na ukishindwa unakuja huku na kutia makofi. RIP nini maana yake? Na ukishindwa unakuja huku, mimi napiga wewe, napiga makofi. Jibu haraka haraka, na ukishindwa uje huku nikupe virutubisho vya kuongeza nguvu za kike.
Kwani hapa najibu nini? Mbona kama jibu haliji kichwani? Najaribu kujifikiria fikiria, ila sipati majibu. Sasa namjibu nini huyu mwalimu? Mbona kaniuliza tena?
God have mercy upon us.
He, jikaze tu, jikaze. Japo makofi yake yanauma, ila mi nadhani ipo siku utakuja kufaulu, ila jikaze tu. Makofi yake yanauma kweli kweli.
Mwalimu, nimepata jibu. RIP ni watu waliofariki, ndio maana yake. RIP ni watu ambao wamekufa.
Kuja, hata wewe mwenyewe umekufa, umefariki, akili yako imeoza, hauna akili timamu, wewe ni mbumbumbu. Kuja huku nikupe virutubisho upate akili ya nguvu za kiume na kufanya kazi shuleni. Kuja huku. We nadhani nakuchekea mimi, nadhani mimi nakuhurumia. Sogea hapa nikuonyeshe. Tamu, umeisikiaje hiyo? Ni tamu kweli kweli, na kuongeza ili usivimbiwe. Sogea.
Ye. Mwalimu, una mawe mkononi, umenipiga kitu gani mwalimu? Maana siamini kwamba haya ni makofi ya kawaida, haya ni makofi ya ajabu. Halafu mwalimu, kila siku unatunyanyasa, unatupiga piga tu hovyo hovyo kwa maswali ambayo haujatufundisha. Huu mtihani ni nani angeweza kufaulu? Mwanzoni mbona ulikuwa unafundisha hisabati, leo iweje utufundishe Kiingereza? Mwalimu, hebu tupe majibu yake, maana haiwezekani kila siku unatupiga piga tu hovyo hovyo.
Bado hujasema, na waongeza tena. Leo ni maswali juu ya maswali, likiisha hili linafuata lingine. Na wauliza na mkishindwa kujibu mnakuja huku na wapa dozi. RIP maana yake ni rest in peace, apumzike kwa amani. Kwa hiyo nyinyi mnajibu nya, mnajibu maswali majibu yasiyoeleweka. Na kama vipi na kuongeza, kula chuma hicho.
Mwalimu, mimi siwezi kuvumilia na mimi nakupiga kwa sababu nimekwambia kwamba RIP ni watu waliokufa, ni mtu aliyefariki. Sasa wewe umesema RIP maana yake ni rest in peace, apumzike kwa amani. Kwani atapumzika mtu ambaye hajafa? Mwalimu, nimefaulu na kupiga na mimi kula chuma hicho. Hapo penyewe mikono yangu bado haijaridhika na kuongeza tena kula chuma hicho. Umeisikiaje hiyo? Inawasha, inauma eti. Kwa hiyo wewe unafurahia kutupiga sisi, mwalimu usiyekuwa na akili timamu, na kuongeza tena kula chuma hicho.
God have mercy upon us.